Mechi za kimataifa, mwamba kabisa, timu yako ya moyoni, timu tangia utotoni.
Sisi hao. Sisi hao. Sisi hao.
Simba anakwenda robo finali na Ahly. Si mara ya kwanza kucheza na Ahly kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia mara kadhaa Simba ameshawahi kumfunga Ahly kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na kutoa naye sare. Kiufupi, Ahly amekuwa tena si mbabe kivile kwa Simba kwenye miaka hivi karibuni inapokuja kwenye swala la uwanja wa Benjamin Mkapa. Raundi hii unamuona Simba pengine akienda kufanya yale ambayo amekuwa akiyafanya kwa Ahly kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa?
Kwanza tunaanza sisi hao. Unaijua Simba mnyama, yule wa kimataifa mnyama, sio ligi huyo. Unajua kwa hivi, nisikize nikwambie. Kitakachotokoa na Simba ni spirit ya wachezaji, ni umoja na mshikamano tutakaokuwa nao. Al Ahly sio timu nyepesi. Al Ahly ni timu ngumu. Lakini Al Ahly hatumii mota, Al Ahly havai viatu vya chuma, Al Ahly hapakwi glisi, Al Ahly sio mashine, ni timu kama ilivyo timu nyingine. Al Ahly kafungwa na USM Alger fainali, kapasuka chini ya Al Haj Benchikha, kampasua Benchikha, yule yuko Simba. Why not Al Ahly asifungwe? Al Ahly sio mzima uwanjani, Al Ahly ni mzima nje ya uwanja.
Kiaje?
Yaani ninavyosema Al Ahly ni mzima nje ya uwanja, ni aina ya timu ambayo inaimaliza mechi kabla haijaanza. Yaani Al Ahly mechi ya wao kufungwa anaijua, mechi ya Al Ahly ya kushinda anaijua.
Yaani anatengeneza mazingira nje ya uwanja au?
Yaani Al Ahly anashinda, ni timu yenye fitina nyingi sana. Yaani wale jamaa nje ya uwanja anaweza akakumaliza kwa fitina akakutoa kabisa mchezoni. Naamini kitu kimoja, Simba ni wazoefu, Simba ni wakongwe, Simba Al Ahly tushakutana naye mara nyingi. Tuna haki, tuna deserve ya kumfunga. Na sio tunamfunga eti kwa sababu tunamzidi ubora, hapana. Ni spirit na unit tutakayokuwa nayo. Mashabiki wa Simba, nitumie fursa hii, mimi ni muasi mnaniona, lakini nitumie fursa hii kuwaasa. Jamani, twendeni uwanjani tukajaze uwanja. Ili wachezaji wajihisi wana thamani, inabidi waone jukwaa limejaa. Kwa pamoja tukishirikiana kuishabikia timu yetu, amini nayokuambia Al Ahly inafungika.
Sasa Mchome, unasema Ahly inafungika watu wakianza kutaja majina kama Emashur, El Shahati, wakianza kutaja kina Karba, wakina Al Malun, wanaona kama ni mfupa mgumu ambao pengine wakina Kibu Dennis Prosper, kina Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka wanao mbele yao, na wewe unasema Ahly ni timu ya kawaida.
Nisikize nikwambie kitu kimoja, yale ni majina yao, ushaelewa? Lakini amini usiamini, wachezaji wa Simba kama wangekuwa wanapewa nafasi kama wale kule kwao, tungekuwa tunasema saizi kuna Clatous Chota Chama, kuna Fabrice Luamba Ngoma, kuna Henock Inonga Baka, kuna Che Malone Al Ahly. Uogopi Mchome? Kwa sababu gani? Hawa tunawachukulia poa kwa sababu wako kwetu, lakini ni wachezaji wazuri sana. Inonga akiamua Che Malone pale, mzuka umepanda, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein anasema liwalo na liwe mwanangu, Al Ahly tunamtoa hapa kwa Mkapa, tunamuua. Why not? Nisikilize nikwambie, tatizo sisi wa Tanzania tuna asili ya kuandafia rekodi. Mpira wa rekodi ushapitwa na wakati. Wale Al Ahly nishakwambia ni wabovu kwenye pichi.
Ahly mbovu kwenye pichi.
Kwenye pichi ule ni mzima, kwenye fitina tu za kucheza na watu.
Watu wanasema mara zote mnamfunga kwa Mkapa, lakini mwisho wa siku anajulikana naye toka.
Nisikilize nikwambie, Al Ahly kumtoa kwake ni ngumu, lakini sisi mechi tuimalize hapa. Tukimkanda kuanzia goli 4-5 tunaweza kwenda kule tukazuia 5.
Nne.
Mbona kama unaogopa uamini?
Arabu hao lakini. Ndio alo kufunga Hamsa.
Oh, mbona anataja goli 4 kama uamini? Inawezekana, why not? Nisikilize nikwambie, kila kitu kinawezekana. Tuko kwenye mfungo. Kila mmoja aombee timu yake. Shabiki wa Yanga aombee timu yao, shabiki wa Simba tuombee timu yetu. Inawezekana. Al Ahly nao ana miguu miwili jamani. Pestau ana miguu miwili. Huyo nani Almashur, sio Almashur ana miguu miwili. Ukimwangalia huyu Modesta ana miguu miwili. Yaani ananiambia tofauti ya Pestau na Onana. Bisho su. Hatari Onana yule.
Mali hiyo.
Mali ile.
Mtu kabisa.
Mtu na nusu. Ananiambia Onana na Pestau, mimi naondoka na Onana. Mtu na nusu yule.
Ahly anakaa kwa Mkapa.
Anafungwa lakini kama wachezaji wataamua kuipigania nembo.
Kama
Wachezaji wataamua kuipigania nembo. Wawe wafia timu. Wachezaji kama mtapata interview jamani, mgundue kabisa Simba itakapofungwa Sisi mashabiki ndo tunaumia. Umepewa nafasi ya kuipigania timu, ipiganie. Ipiganie kweli kweli. Clatous Chota Chama amekuwa ni muhimili sana wa timu zetu. Chama, ipiganie Simba. Amini usiamini, hata kama sisi tulisema kila kitu na nini kuhusu wewe, amini wewe ndo Simba iko mabegani mzee baba. Pigania timu yetu. Twende na sisi nusu fainali, Yanga iende nusu fainali, Tanzania itengeneze rekodi zingine za kupeleka timu mbele. Uzalendo kwanza.
Solidarity forever. Okay, umesikia kauli ya Mheshimiwa Waziri kuhusiana na watu ambao wamekuwa wakipokea wageni. Nini comment yako kwenye hili swala?
Kupokea wageni sio kosa mimi nadhani. Ila kosa ni kwenda kuwashabikia wageni. Unajua kuna baadhi ya watu ambao hao wageni ni ndugu zao. Ushanielewa? Labda kama mimi nina rafiki yangu ambaye yuko Uarabuni, labda anafanya kazi kwenye kikosi cha Ahli, anakuja, sio kosa kwenda kusalimiana naye. Nadhani kuna kitu labda hapo watu hawajakielewa. Mheshimiwa alichokisema, kwenda timu pinzani kuwashabikia au kuwaunga mkono timu nyingine ni kosa, na hata mimi na afiki ni kosa. Haiwezekani wewe shabiki wa Yanga ukavae jezi ya Al Ahly ukashabikia Al Ahly wakati Al Ahly anacheza na timu ya Tanzania. Shabiki wa Simba anacheza Mamelodi Tanzania, anacheza na timu ya Tanzania. Haiwezekani shabiki wa Simba uende ukanunue jezi ya Mamelodi ukamshabikie Mamelodi. Tanzania hatupo hivyo. Vaa jezi yako ya Simba. Wewe si shabiki wa Simba, Yanga anacheza, vaa jezi yako ya Simba kamshabikie Mamelodi ukitaka, kamshabikie Yanga ukitaka. Shabiki wa Yanga, Simba anacheza, vaa jezi yako ya Simba au ya Yanga kamshabikie nani Al Ahly, hujakatazwa. Lakini shabiki wa Yanga kuvaa jezi ya Al Ahly kwenda kumshabikia Al Ahly sio ungwana. Au shabiki wa Simba kuvaa jezi ya Mamelodi kwenda kumshabikia Mamelodi wakati Mamelodi anacheza na timu ya Tanzania sio ungwana wa Tanzania. Tuwege wamoja. Utani kwenye swala la kimataifa tuweke pembeni, tuungane, tupigane, tuziunge mkono timu zetu. Together we can.
Unadhani umoja peke yake unatosha kuangusha wapinzani wetu?
Kwani uzani Waarabu wanatuzidi kwenye nini? Kwamba ni uwekezaji sawa, kwamba quality ya wachezaji wao ndio hiyo ya kutisha? Ni ya kawaida. Sema wale jamaa wana umoja na mshikamano. Ni kitu ambacho timu ya Tanzania tunakosa, na sana sana tunavurugwa na wasemaji.
Unavurugwa?
Na wasemaji. Yaani wasemaji wa zile kauli kwamba vita hii inatuhusu sisi, vita hii haimhusu mtu mwingine. Simba ikishinda, Simba akimfunga mtu fulani wanasema watu wa Yanga. Yanga ikifunga mtu fulani wanasema watu wa Simba. Kwa hivyo vitu ndio vinaleta mwingiliano. Lakini kama tungeamua bana kila mmoja ashabikie timu yake, hamna masuala ya kusemana semana, tungekuwa tunasapotiana. Naamini kabisa hicho kitu.
Kwa hiyo mambo za kwamba huku ni vita yetu, huku ni vita yetu, pengine ndio chanzo cha watu kuvaa jezi za timu pinzani kwenda kukomoa.
Yaani unajua mashabiki wa Tanzania bado kama tuna kaunazi unazi. Yaani sasa mimi najiuliza swali moja. Yaani ukiwa mshabiki wa Simba, mafanikio ya Yanga yanakuumiza nini?
Sasa unakera mtaani, watu wanakera.
Au ukiwa shabiki wa Yanga, mafanikio ya Simba yanakuumiza nini?
Kero za mtaani.
Huo ni wivu na ni roho mbaya ndio linaleta hivi vitu kutokea.
Kwani hamna watu wa Yanga wanakufuata pale kwako wanaanza kukera, bana nyie mmeshapoa sasa hivi umi.
Nisikilize, kuna kukerwa na kuna utani. Inategemea wewe na akili yako ikoje. Sema Watanzania wengi tuna stress. Mashabiki tuna asili ya kutaniana. Utani si reality. Ila kiukweli, ukweli upoje? Sisi ni wamoja. Mtoto wa mjomba anaweza kawa Yanga, mtoto wa shangazi akawa Simba. Sisi ni wamoja, damu moja. Mimi dada nani, mimi baba yangu anashabikia Yanga, mamangu ni Simba, mimi ni Simba, sister ni Yanga. Kwamba ikitokea timu zikikutana tuwe maadui. Ni utani wa kawaida, maisha yanaendelea. Niwaambie tu kitu kimoja jamani. Hata kwa mashabiki, siamini kama kuna shabiki familia nzima inashabikia timu moja, haipo. Utakutana baba ni Yanga, mama ni Simba, au mtoto Yanga, baba hivyo, labda huko na muingiliano. Haimaanishi kwamba ukiwa hivyo kwamba eti wewe ndo umeshahama na nchi, nyinyi ni wamoja. Ukiwa shabiki wa Simba ukishindwa kushabikia Yanga, shabikia timu yako. Ukiwa shabiki wa Yanga ukashindwa kuiunga mkono Simba, shabikia timu yako. Haina haja ya kwenda kumshabikia mpinzani, inaboa.
Inawezekana msimu Tanzania tukapeleka timu mbili nusu finali.
Why not? Why not? Inawezekana kama tukiamua kuungana na serikali ishaamua kutusupport. Why not?
Inawezekana.
Inawezekana ndio. Mimi kwangu naunga mkono, lakini ukinitajia Al Ahly moyo unadunda.
Shukrani sana.
Pamoja.